Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema kullama ghafula al-insanu anil istighfar qasiya qalbuhu wa hanat alayhi al-ma'siyah wa dhaqat alayhi nafsuhu. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Sema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, kullama ghafula al-insanu anil istighfar qasiya qalbuhu wa hanat alayhi al-ma'siyah wa dhaqat alayhi nafsuhu. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Na maana maneno haya anasema kullama ghafula al-insan anil istighfar, kila binadamu, kila Muislamu anapoghafilika na kuleta istighfar kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kuomba maghfira, kila anapoghafilika, kwa hivyo dunia inamshughulisha, na ikimshughulisha moyo wake unakuwa mgumu. Anasema qasiya qalbuhu, moyo wake unakuwa mgumu, haulainiki kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo kwa moyo kuwa mgumu kunamsababisha pia kuzama katika dunia na kuendekeza matamanio yake. Wahanat alayhi almaasiya, anaona maasi ni kitu kidogo, jambo dogo, kama kwamba halina uzito wote. Mfano wake, mfano munafiki anapofanya dhambi kubwa, anaona kama ubao wa mbu tu unamkera. Na yule mu'min mwenye kumcha Mwenyezi Mungu akifanya kosa dogo sayia, anaona kama jabali limemwelemea kwa kosa alilofanya. Hivi kwa sababu anakithirisha katika istighfar. Qasiya qalbu, moyo wake unakuwa mgumu, kama tulivyosoma katika Qur'ani, thumma qasat qulubuhum fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, nyoyo zao zikawa ngumu, basi huwa kama jiwe au una ugumu zaidi kuliko jiwe. Na wale ambao kama tulivyosoma katika sura Hadid, fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum, anaona kwamba anaishi muda mrefu, yuko katika uhai wa dunia, anazama katika maasi, anaendekeza nafsi yake, basi husababisha mpaka faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu, zisizosikia nasaha. Wahanat alayhi almaasiya, na maasi anaona kitu kidogo chepesi kabisa. Wadhaqat alayhi nafsuhu, na nafsi yake huwa dhiki, inadhikika, inakuwa katika hali mbaya kabisa, hana raha. Kwa sababu unapomtaja Mwenyezi Mungu na ukastaghfiru, unapata utulivu wa moyo. Ala bidhikrillahi tatmainu alqulub. Kwa hivyo anasema astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Mara nyingi sema astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Kwa hivyo akasema, akaendelea kusema Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi, anasema yaqulu ahadu salihin, anasema mmoja katika watu wema, anamkoti mtu mwema huyu, anasema Sheikh Sharawi anasema huyu yaqulu ahadu salihin, kwamba mmoja katika watu wema anasema hivi, la tufakkir kathiran bal istaghfir kathiran fallahu yaftahu bilistighfar abwaban la tuftahu bitafkir. Kwa hivyo anavyomkoti huyu mtu anasema kwamba la tufakkir kathiran, usikae ukafikiri sana ukapoteza watu katika kutafakar, la bali istaghfir kathira, badala yake leta istighfar kwa wingi. Fallahu, kwa kuleta istighfar ujue kwamba Allah yaftahu, hufungua milango, bilistighfar, kwa kuleta istighfar nyingi hizi hufungua abwaban, milango chungu zima ya kheri, la tuftahu bitafkir, milango hiyo ukikaa ukifikiri fikiri sana haiwezi kufungua milango ya kheri, abwab alkhair. Astaghfirullah, astaghfirullah alazim min kulli dhanbin azim, au sema astaghfirullah alazim min kulli dhanbin azim. Anakuambia muombe maghfira Allah alazim kwa kila dhambi iliyokuwa kubwa, Au na mwenyewe ukisema wasema astaghfirullah alazima min kulli dhanbin adhim, namuomba maghfira Allah aliyekuwa adhimu mtukufu, min kulli dhanbin adhim, kutokana na kila dhambi adhim. Iadhimishe dhambi yako upate kuogopa zaidi, hata ikiwa dhambi yako ni ndogo, ni dhambi zako ni ndogo, ziadhimishe, zifanye kubwa, ili upate kuogopa, ili uombe istighfar kwa wingi kila unapofanya kosa, kwa sababu huwezi kuyajua makosa yako yote unayofanya. Mengine yanakupita kwa elimu yako ndogo, mengine yanakupita kwa kusahau, mengine yanakupita kwa kutokujua, mengine yanakujia mambo ukafanya maasi kwa bahati mbaya. Kwa njia nyingi zinakuja, mengi unayajua na mengi zaidi usiyojua. Kwa hivyo dhambi yako siku zote jituhumu kuwa mwingi wa dhambi, taksiri, mwingi wa upungufu, mwingi wa taksiri. Mwombe Mwenyezi Mungu apate kukusamehe na kukufilia dhambi inshallah. Astaghfirullah.